Na watu sita wamekamatwa kwenye operesheni ya kukagua mbegu katika maduka kaunti ya Bomet. Watu hao walikamatwa baada ya mbegu ambazo ubora wake haujathibitishwa na KEPHIS. Naibu wa kamishna ya kaunti ya Bomet, Patrick Kitili, amesema operesheni hiyo inalenga kunasa mbegu ghushi zinazouziwa wakulima bila ya wao kufahamu. Wakulima wametahadharishwa dhidi ya kununua mbegu ambazo hazina nembo ya shirika hilo. KEPHIS inasema kuwa mbegu ghushi zimechangia mazao duni kaunti ya Bomet. Wakazi wa kaunti ya Bomet wametakiwa kuwa macho wanaponunua mbegu, wakisema visa vya mbegu ghushi zinazouzwa imeongezeka.
Sensitization, because the way, I mean, when we arrested those non-compliant traders, the message was sent. When they were arrested, prosecuted and presented before court, a message is sent to everybody, because everybody, all farmers or everybody involved even in trade within Bomet, got aware that indeed they are uncertified seeds.
And they want to send a strong warning to these business people that are selling fake seeds, because they are sabotaging our economy. Because we as a government, it is within our priority that to improve food production. And now if you sell seeds that are not quality, then you are undermining our government, we are undermining the government agenda.